Mzigo unaanza, kuna huyu mshikaji anaitwa Eric hapo ametoka kuiba, alafu akawa anakimbia. Huyo mama akawa anampigia kelele za mwizi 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 jamani. Raia wakaunga bwana. Wakamkamata baadaye wakamweka chini hapo wakampiga sana, alafu akachukua pira akawa amemvisha, mwingine akawa amechukua petroli anataka kumchoma. Sasa wakati matukio yanaendelea, kuna dada huyo ambaye alikuwa anapita njiani akawa ameona ghafla akaja hapo. Huyo dada anaitwa Selina akasema, jamani, kwa nini mnataka mchome mtu eh? Kwa nini mnataka mchome? Wakamwambia kwamba huyu bwana ni mwizi. Akaambia ameiba nini? Ah, ameiba mkate. Wakawa wanamuonesha ule mkate pale. Sasa mkate kwa ndio mnataka muue binadamu mwenzenu? Huyo mama ambaye mwenye duka lake anatoka kuibiwa akasema, "Hey, kama unataka hivyo tumwachie alipe." Yule dada akauliza mkate ni shilingi ngapi? Huyo mama akasema naira 1500. Dada akaingia mfukoni akatoa naira 4000. Akaambia achukua hii. Akaambia haitoshi. Haitoshi kivipi? Au nilikuwa namdai naira 7000. Ah, sasa naira 7000 na ulikuwa unamfahamu kweli, ndio umemteka wewe za mwizi mpaka watu wanataka wamchome hapa na wewe upo unashuhudia. So dada akaingia mfukoni akatoa naira 5000 alafu akamchukua mshikaji akamuingiza kwenye gari akampeleka hospitali. Huu mzigo unaitwa To Love a Thief. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tunarudi mwanzo kabisa, tunamwona yule dada yupo zake dukani hapa. Sasa huyo Selina alikuwa anasumbuliwa sana na ugonjwa fulani hivi ambao yani yeye akiona hata kitu kidogo anaweza akaiba. Licha ya kwamba alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, lakini alikuwa akiona hata peni, daftari, yani chochote kile ambacho kipo mbele yake anakuwa na hali ya kutaka kuichukua yani na kukiiba. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa supermarket hapa, akamuona viatu vya watoto akawa amevichukua alafu ameiba. Sasa huyo mshikaji alikuwa anamwangalia kwenye kamera kwa akaja hapo akawa anasema, wewe rudisha hicho ambacho umekichukua. Huyo jamaa Eric anasema hivi. Akaambia wewe una akili vizuri wewe, niiba nini? Akaambia madam, kabla sijaita watu, sijaita mapolisi hapa, rudisha ulichochukua. Sasa wakati unazungumza pale, dada haraka sana akachukua vile viatu akavirudisha. Huyo mpenzi wake dada Selina akawa anasema, hebu nitie meneja yako. Ameiba nini? Eh, ameiba nini? Nitie meneja. Wakawa anaangalia kwenye begi lake pale, anaambia mbona hakuna hivyo viatu ambavyo wanasema ameiba? Akasema meneja, vilikuwa kwenye begi lake. Kwa dada alikuwa amesharudisha kwa muda mrefu sana. Kwa baada ya pale mshikaji akaambiwa kwamba wewe kuanzia leo kazi huna, unadhalilisha wateja. Unamjua huyo mteja kwamba amekuwa akituungisha sana hapo na unakuja kumdhalilisha eti ameiba viatu vya watoto, anavipeleka wapi? Sasa baada ya pale huyo dada akawa amerudi huku nyumbani na mpenzi wake, huyo jamaa anaitwa Desmond. Akawa anamwambia unajua nini? Yaani kwa akili yako ipoje? Yaani ugonjwa gani huo? Yaani kitu kidogo tu, yaani viatu vya watoto unaiba unavipeleka wapi? Eh, una mtoto wewe, una ndugu mwenye mtoto. So pale mshikaji akaambia kuanzia leo mimi na wewe ni basi, siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Dada kalazimisha pale, lakini hakuna kilichowezekana. So jamaa baada ya kufukuzwa kule kazini akawa amekuja kwa bi mkubwa wake ambaye alikuwa anaumwa, akamwambia mama, nimefukuzwa kazi. Akaambia nini kimetokea? So mshikaji akaelezea kila kitu ambacho kilitokea. Mama akawa analalamika pale, sasa tunafanyaje kwa sababu mimi naumwa, nahitajika nile nipate dawa, usipokuwa na kazi tutaishije? Jamaa akasema sijui, tutapambana, tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya. So baadaye tunamuona huyo dada Selina yupo na rafiki yake hapo anaitwa Kristo. Sasa alikuwa anajadili pale, anaambia ni sijui nimekumbwa na nini, Desmond pia ameniacha, hii ni laana gani ambayo nipo nayo mimi, siwezi kujizuia kuiba. Huyo dada akawa anaambia usijali, ni vitu vya kawaida, tutakuwa sawa. Akamwambia hapana, usinipange Kristo, unajua hii hali imekuwa inanitesa sana, hakuna mwanaume ambaye yupo tayari kuwa na mimi. Sasa siku tunarudi kwa Eric hapa, mama yake alikuwa anaumwa, sasa amezidiwa. Anaambia mama, vipi, shida nini? Akaambia nimekunywa dawa, nimekunywa dawa. Ah, sasa umekunywa dawa bila kula chochote, sijaacha hela ya kula wala chakula humo ndani, umekunywaje dawa? Sasa jamaa kama amechanganyikiwa pale, ndo akaja huku dukani, amemkuta mama, akaambia mama, naomba unisaidie kunikopesha mkate. Sasa alikuwa anajiongelesha sana kwanza kabla ya kuambia kwamba naomba mkate. Akaambia zungumza unachotaka. Akaambia basi nikopeshe mkate. Huyo mama akasema nakudai na ile 7,000 na hapa tena unataka nikopeshe tena? Ah, siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo kabisa. Sasa jamaa akaambia nakuomba, mama yangu ni mgonjwa na amekunywa dawa bila kula, kwa hiyo nakuomba sana unisaidie niweze kumpelekea chakula ili tumbo lake lipate afueni, kwa sababu amekunywa dawa, anaweza akazidiwa na ikawa tabu zaidi. Huyo bibi mkubwa akawa amekataa kabisa kumkopesha. Jamaa baada ya kuona bibi aelewi huyo, akachukua ule mkate ndo akakimbia nao. So baada ya kukimbia nao pale tunaona alipigwa sana, baadaye likachukuliwa pila, lakini akaja kuokolewa na huyo Selina. Sasa baada ya kumuokoa alimpeleka hospitali. Sasa hapo hapo hospitali baada ya mshikaji kutibiwa tibiwa pale, huyo Selina akaambia basi natoka nje kidogo, alimwambia huyo nesi. Nesi amepangua pangua vitu pale, anaangalia kulikuwa na drip hapa, drip ipo wapi? Kila akitafuta ione, kumbe Selina kashapita nayo. Yaani hana shida ya drip, wala ni ana hela sana, lakini anaiba tu vitu vidogo vidogo ambavyo vinasababishwa na huo ugonjwa wake ambao yupo nao. Kwa akanamuuliza mshikaji, hapo kulikuwa na drip ipo wapi? Akaambia wewe unasema nini? Mimi drip ya nini sasa? Akaambia nilikuja nayo hapa, nilikuja nayo. Akaambia mimi sijui bana, wewe angalia tu. Sasa baadaye mshikaji akawa amenyanyuka, anamwambia baba, mimi nataka niende nyumbani, nataka nikamuone mama. Akaambia sasa unaenda wapi? Bado unatibiwa? Akaambia nataka niende nyumbani. Yule dada akamwambia basi sawa, ingia kwenye gari nikupeleke. So akamchukua akampeleka nyumbani kwake. Wanaingia hapo wanakuta mama yake amedondoka. Akaambia mama, mama. Ikabidi wamchukue haraka wampeleke kwenye gari wakampeleka hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi. Sasa hapo hospitali dokta baada ya kumfanyia vipimo akasema anaendelea vizuri, lakini kwa sasa kinachohitajika zaidi ni kufanyiwa upasuaji, ndio kinachohitajika kwa sababu bila hivyo itakuwa ni ngumu sana hata mkimpeleka nyumbani kusurvive. Kwa jamaa akasema nitapata wapi pesa ya kufanyiwa upasuaji mama yangu, kwa sababu mimi mwenye kazi nimefukuzwa, sina hela yoyote hapa. Daktari akamwambia sijajua, lakini inabidi upambane tupate hiyo pesa. Sasa huyo dada hapo Selina akasema mimi nitatoa pesa. Akaambia utatoa pesa? Eh, nitatoa pesa mimi. Nyinyi endeleeni tu kufanya process nyingine zote, nipeni Akaunti nilipe, hakuna shida. Baada ya daktari kuondoka akaambia, ni wewe ndio unasababisha mimi nifukuzwe kazi na leo umekuja hapa unajifanya kumhudumia mamangu. Wataka nini? Wataka nini kwenye maisha yetu sisi wewe? Akaambia hapana, mimi najaribu kusaidia tu. Sasa wakati unazungumza pale, mara ghafla dada akasema kwanza funguo yangu gari ipo wapi? Akawa anaangalia kwenye begi lake. Kwa bahati mbaya ile begi likawa limedondoka. Ah, ile drip kama imeonekana hapo chini. Jamaa akawa anashangaa, huyu mtu aina gani ameiba drip? Yaani drip anaipeleka wapi? So akawa amerudi nyumbani hapo, Selina anaongea na rafiki yake, anaambia unajua nini, nimechoka leo, nimekuwa embarrassed sana, yani mbele ya jamaa yule nilikuwa nimeiba drip. Hii hali inazidi kuwa mbaya na inanichosha sana, yani nashindwa kabisa kuelewa nini nifanye. Sasa baadaye tunamuona Eric yupo na mshikaji wake wanaitwa Nosa, wakawa wanajadili pale, akawa anamuelezea bwana, kuna dada fulani hivi anasababisha nifukuzwe kazi, leo amekuja hapa ndo alinisaidia kule nilikuwa nimeiba, lakini pia ndo ambaye amemsaidia mamangu kufanyia upasuaji. Akaambia yeye atakuwa na roho nzuri. Akaambia shida kubwa yeye huyu dada ni kwamba anaiba vitu vya ajabu, yani ametoka kuiba drip, sasa drip anaipeleka wapi? Akawa anajadili pale. Ghafla nesi akaja hapo akamwambia Mr. Eric, mama yako anabidi afanyiwe upasuaji, lakini kuna vifaa ambavyo inabidi ununue. Kwa hiyo hii karatasi nenda hapo nje utapata vifaa. Sasa akaambia vifaa gani? Kwa sababu hela si imeshalipwa hela yote ya upasuaji. Akaambia kweli imelipwa, lakini vifaa hapa hatuna, inabidi uende nje ukanunue. Akaambia sasa mimi sasa sina hela. Akaambia utajua tu, fanya vile ambavyo unajua ili tupate hiyo pesa. Sasa baadaye huyu jamaa yake Nosa akaambia kama vipi, mtafute dada yule ambaye amekusaidia hiyo hela ya upasuaji, muelezee kwamba inahitajika hela ya vifaa, anaweza akatoa. Sasa anasema sasa mimi nitampatia wapi? Akamuuliza kwa hiyo hata namba yake hauna? Ah, sijachukua namba bwana. Wewe fanya vile ambavyo unaweza kufanya, mkachukue namba umpate yule dada uongee naye. So Eric akawa ameenda kwa dada reception kwa sababu Selina aliandika majina yake pale na taarifa zake. Kwa akaenda kwa dada reception akaambia nataka namba ya simu pale. Sasa dada akawa anaita nyodo nyodo. Eric akaambia unajua nini? Mama yangu akizidiwa jambo lote likimtokea na kuripoti. Dada pale akaandika namba ya simu akampa Eric, akapiga simu. Baada ya kupiga simu akamwambia vipi, kuna shida huku inahitajika vifaa, mimi naitwa Eric. Ah, okay sawa. Kwa hiyo nitumie basi akaunti yako mimi nikupe pesa. Dada from nowhere tu akawa ameingiza hapo na hela 500,000. Hela nyingi sana ambayo wewe Eric anasema sijawahi kuona ama kushika kuwa na kiasi hiki cha pesa kwenye maisha yangu yote, ndio kwa mara yangu ya kwanza. Baada ya pale kila kitu kaa kimeenda sawa. Upasuaji kwa umefanyika, Eric amekaa hapo na mama yake bado hajazinduka moja kwa moja, amewekewa pale mtungi wa gesi alikuwa anapumulia. Baadaye tunamuona wewe Selina akawa amekuja hapo. Sasa baada ya kuja hapo sema jamani anaendeleaje? Akasema anaendelea tu vizuri. Anaambia kwa hiyo ulikaa hapo kwa muda wote tangu jana? Eh, nimekaa. Basi nenda nje, nenda kapumzike, kaoge, ukalale kidogo, mimi nitakuwa hapo kwa masaa 2 hadi 3. Akaambia hapana, mimi sijakwambia ufanye hivyo. Akaambia ah, no no no, mimi nafanya tu kwa sababu nimependa kufanya. Kwa hiyo nimekuonea huruma, umekaa muda mrefu, nenda kapumzike. So baada ya kubishana sana, huyo Nosa akawa ameingilia kati, anasema wewe nenda kapumzike bana, nenda kapumzike. Dada amekaa hapo na huyo mama. So ugonjwa wake huyo ndo kama unavyojua, yani anaiba chochote kile ambacho anakiona mbele yake ambapo hata havina maana vingine. So akawa ameona hiyo kebo hapo akachomoa. Sasa kebo kwa bahati mbaya ilikuwa imewekwa kwenye mashine ya huyo mama kupumulia. So akachomoa, alafu akaitia kwenye begi lake. Baadaye Eric amerudi, nesi akawa ameingia. Nesi akawa anasema jamani, kebo ipo wapi? Kebo ipo wapi? Nesi akawa anauliza. Wote akawa anasema si hatujui bana. Huyo Eric kana anamwangalia sana dada, akasema huyo dada huyu itakuwa ameiba hii kebo. So nesi akasema kama haipo basi ngoja nikachukue nyingine. Sasa wakati ameenda kuchukua kebo nyingine, huyo Eric akamwangalia sana yule dada akamwambia niambie kebo ipo wapi? Dada akasema sijui bana, niambie kebo ipo wapi? Akamnyang'anya begi lake akakua, alifungua. Baada ya kufungua ikakutwa huo waya. Baada ya pale dada akawa ametoka hospitali kwa hasira sana, anaondoka zake. Sasa Eric akamkimbilia akamwambia, "Wewe hebu simama hapo. Ulikuwa unataka nini? Eh? Kwa nini umechomoa mashine ambayo mama yangu alikuwa anapumulia alafu ukawa umeificha huo waya? Kwa nini?" Dada akawa amesema niache. Sasa baadaye Eric yupo na mshikaji wake Nosa huko akawa anajadili, anasema yani inawezekanaje yani kwa nini aibe waya? Yani waya anaiba drip. Ana shida gani yule mama? Eh? Yule dada ana shida gani? Au itakuwa amekuja kwa mpango maalum? Kwanza haiwezekani. Nosa akawa anaambia bwana relax bwana. Lazima uongee naye, labda kutakuwa tu na kitu. So Nosa akawa anamtetea sana dada Selina, lakini mshikaji Eric yeye wote alikuwa anapeleka moto tu kwamba huyo dada pengine alikuwa na ajenda yake, alikuwa anataka kumuoa mama yake. Sasa Nosa akaambia kama alikuwa anataka kumuoa mama yake, kwa nini alitoa kiasi kubwa sana cha pesa kwa ajili ya kufanyia upasuaji na tena akakupa pesa nyingine? Hicho kitu hakiwezi kuwa sawa, kuna kitu itakuwa nyuma tu ya haya ambayo yanaendelea. Baada ya muda tunaona leo Selina pamoja na Kristo wamekuja hapo hospitali. Kristo akawa anaongea, baba, tumekuja hapa kuona maendeleo ya mama yako. Sasa Eric anaambia huyu mchai kafuata nini hapo eh? Kafuata nini? Huyu si mara ya mwisho alichomoa waya wa mashine ya mama yangu kupumulia huyu. Sitaki kumuona kabisa, sitaki kumuona. Sasa wewe Kristo akawa anasema, yaani wewe kwa nini unakuwa una shukrani? Ametoa pesa kiasi gani huyu kuhakikisha mama yako anakuwa sawa mpaka sasa? Kwa nini haushukuru hata kwa hivyo vichache eh? Kwa nini unakuwa ni mtu ambaye una shukrani, unamsema vibaya? Kosa lake ni nini? Ah, ameiba drip sawa. Kwa hiyo akiiba drip imesababisha nini kwenye maendeleo ya afya mama yako? So akawa amemsema sana Eric pale. Sasa baadaye huyo Selina akasema, jamani, anaonekana kwa reaction ya huyu bwana Eric inaonekana tu mama yake atakuwa sawa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa nimekifuata kujua kama yupo sawa ama yupo sawa. Kana anambia Kristo tuondoke. Akaondoka hapa yeye na shoga yake. Lakini dada kiuhalisia hiyo hali ilikuwa imemchosha sana. Sasa tunarudi hapo Nosa pamoja na rafiki yake Eric wamekaa hapo. Sasa Nosa akana analalamika, jamani, nileka chaji yangu hapa ipo wapi? Eh, mbona siioni? Jamaa akasema mimi sijui, lakini kama alikuja yule mwanamke yule Selina, inawezekana ni yeye ambaye atakuwa ameiba. Sasa jamaa akasema hawezi akaiba, mimi na Anatumia simu ya kawaida, yeye anatumia iPhone. Hiyo chaja naipeleka wapi? Naambia hapana, yule mwanamke wewe umjui. Nishakwambia ameiba drip. Hiyo drip anaenda kuifanyia nini? Aenda kunywa? Hapana. Aenda kuuza? Hapana. Ana hela yule, lakini amekuja kuiba drip. Kwa ni vitu vya kawaida, inawezekana ni yeye tu ambaye amechukua. Sasa baadaye, baada ya kufikiria sana, yale maneno ya Kristo akawa amemuingia sana. Kwa hiyo Eric akawa amekuja huku kwenye nyumba ya huyo Selina. Akaambia umefuata nini hapo? "Ah, nimekuja kuonana na wewe." Akaambia umekuja kuonana na mimi? Kwa lipi? Kwanza kabla ya yote, umejuaje kama mimi naishi hapa? Akaambia nimeipata taarifa zako kupitia kile kitabu cha usajili pale ambacho uliandika ukiwa hospitalini. Kwa baadaye, baada ya pale akaambia kwa hiyo umefuata nini? Umetoka huko ulipotoka, niambie kisa hasa nini na mkasa ambacho kimekufanya wewe kimekusukuma uje hapa. Akaambia kama nilivyokuambia, nimekuja hapa kwa ajili ya sababu moja tu, nimekuja kujua una shida gani, nini kinakusumbua, umekuwa ukiiba vitu vya ajabu ambavyo huna kazi navyo. Soda akamkaribisha ndani, akamwambia ukweli kwamba mimi bwana ninaumwa na ugonjwa ambao ni kama nimeharibika kisaikolojia, kwa hiyo najikuta tu naiba chochote kile ambacho hata sina matumizi nacho, lakini nimekuwa nikiiba. Sasa baadaye Eric akawa amekuja kwa daktari hapa, akawa anamuuliza zaidi kuhusiana na huo ugonjwa. Kwa daktari akamwambia bwana, huo ugonjwa upo kweli, lakini kwa sasa hauna dawa. Inahusiana zaidi na masuala ya akili na kisaikolojia. Ni hali ya mtu kujikuta kutaka kuiba kitu hata kile ambacho hana kazi nacho. Inawezekana akaenda dukani kuiba maji aliyakuwa kwenye nyumbani kwake ameacha madumu ya maji safi, lakini ameenda dukani kuiba chupa moja tu ya maji. Daktari pale akamwambia kwamba kwa sasa mgonjwa wa aina hiyo, njia pekee ya kumfanyia matibabu ni kumweka sawa tu kisaikolojia. Hiyo ndio njia pekee, kwa sababu hakuna dawa za kutumia. Kwa hiyo Eric akawa amegundua pale, lakini akawa amechoka sana. Wakati mwingine tunamuona Selina amekuja hospitali hapo, amekutana na Eric. Eric anamuuliza, kwa umekuja hapo kuonana na mamangu? Akamwambia eh, anaendeleaje? Akamwambia eh, twende tukamuone. Akamwambia upo serious kweli? Uogopi kwamba nikienda naweza nikafanya kitu cha ajabu? Akamwambia hapana, twende tukamuone. So baada ya kuingia ndani hapo, huyo Eric akamwambia mama yake, bana, huyu ndio ambaye nilikwambia kuwa anaitwa Selina, ametusaidia. Akaambia mwanangu, Mungu akulipe sana, ulichokifanya ni kikubwa mno. Eric ameniambia vitu vingi sana kuhusu wewe, na kushukuru sana, na kushukuru mno. Baadaye mama akamwita mwanae akaambia, niambie ukweli, umekutana vipi na yule mwanamke? So jamaa akampa historia, akaambia huyu ndo mwanamke ambaye alisababisha mimi nifukuzwe kazi kuanzia kule mwanzo mpaka nilikwambia. Sasa siku nyingine tunamuona Selina amekuja hospitali hapa, amekutana na Eric pamoja na Nosa, wapo walikuwa wanazungumza. So baada ya kufika wakaongea ongea kidogo, baadaye huyo Selina akamwambia Eric, kama vipi ikiwezekana, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, yule ni mtoto wa kike, mamako kumhudumia moja kwa moja itakuwa ni ngumu, alafu bado pia hajapona vizuri. Kwa hiyo kama anaruhusiwa hospitali, mnaonaje akija kukaa nyumbani kwangu, uje na wewe kukaa nyumbani kwangu mpaka pale ambapo atakuwa sawa, kila kitu kitakuwa vizuri pia. So dada akawa ametoa proposal kwamba mshikaji na mama yake waende kwake. Jamaa akawa anakataa pale, anasema ulichokifanya tayari kishakuwa ni kikubwa, umemtibia, umetoa pesa nyingi sana, kwa hiyo hakuna haja tena ya kutaka tena kumuita tena nyumbani kwako, sijui ukae naye, itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo unatakiwa kufanya. So dada akasema hapana, mimi kwangu ni kawaida tu, nitakuwa na furaha kama ukikubali hiyo ofa yangu. Huyo Nosa akaingilia kati akasema, unajua nini, ni jambo zuri, usikatae Eric, ni jambo zuri kwa sababu unaenda pale na dada ameshakubali na anaonekana kuwa na moyo, kwa hiyo usije ukakataa. So msikaje kama play part yake kubwa sana pale. Baadaye tunamuona Selina amekuja kuongea na Kristo rafiki yake, anamwambia bwana, nimewaalika waje nyumbani kwamba waje kukaa na mimi kwa sababu inaonekana kama kule wakienda itakuwa tabu, sababu bado ni mgonjwa yule mama. Kwa hiyo akikaa pale nyumbani itakuwa ni vizuri kumhudumia na kila kitu kitaenda sawa. So Kristo kana anashangaa anasema wewe wewe wewe, yani umewaalika mpaka nyumbani kwako, alafu na yule kijana yule ambaye ana kauli chafu chafu. Akamwambia hapana, sasa hivi amebadilika, ameshajua ukweli, kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida yoyote. So Kristo akamwambia it's okay, kama wewe unajisikia furaha, kama unaona itakuwa ni vizuri kwako, basi mimi nitakusupport, hakuna shida yoyote. Sasa ni kweli bwana, mama yake Eric pamoja na Eric mwenyewe akawa wamehamia kwenye mjengo wa dada hapo. Siku dada alikuwa anaenda kazini, akamwambia Eric, hii pesa chukua kwa ajili ya mahitaji binafsi, najua ndani kuna vyakula na kila kitu, lakini inawezekana mgonjwa akataka chochote au wewe pia ukataka chochote, basi hii itakusaidia. Jamaa akakataa ile hela, akamwambia hapana bwana, unajua nini, hii pesa mimi siwezi kuichukua, wewe unafanya vitu vingi alafu pia bado unanipa pesa ya nini tena unafanya vile ambavyo mjisikie vibaya. Sasa unafanya ujisikie vibaya kwa sababu unatusaidia sana. Baada ya mshikaji kukataa hiyo pesa, dada akamuuliza, niambia, kwani ulisomea nini? Akaambia nilisomea business administration. Oh, okay. Unajua na marafiki zangu wachache ambao wanaweza kukusaidia kupata kazi, kwa hiyo niletee CV yako niwapelekee, wanaweza wakakupa kazi. Sasa akaambia sawa basi, acha nikachukue CV leo nyumbani, alafu ukirudi kesho utawapelekea. Akaambia okay, basi hii hela sasa ichukue ifanye nauli ya kwenda kuchukua hizo CV. Kwa jamaa hapo hakuwa tena na pingamizi, kabidi akubali. Jamaa pia alikuwa ameshapika kifungua kinywa, kwa hiyo akamwambia dada, basi kaa pale, alafu mimi ninaenda kuchukulia kifungua kinywa. Sasa mshikaji ile pesa alikuwa ameweka pale pale mezani, alafu akaondoka. Sasa wakati anarudi akakuta dada ameshachukua ile pesa alafu ameondoka, yani amempa pesa yeye alafu amemwibia tena yeye alafu ameondoka. Magonjwa mengine ya ajabu sana. Sasa maisha yakaendelea. Sasa siku hii huyo Selina alikuwa amepokea simu kutoka kwa rafiki yake Kristo, anamwambia bwana, kampuni inahitaji kufanya kikao na kusaini mkataba wa makubaliano na moja kati ya wawekezaji, kwa hiyo hii ni nafasi muhimu sana, inabidi uwe, mimi sipo. Huyo Kristo alikuwa ameenda Abuja kwa sababu kulikuwa na ufunguaji wa tawi jipya la biashara yao, kwa akamwambia inabidi wewe ndio uattend. Sasa Selina akasema unajua Kabisa mimi siwezi kuattend sehemu kama hiyo na hii hali yangu, naweza nikaiba peni, naweza nikaiba kitu chochote ambacho kitazalisha kampuni, pia kitanizalisha na mimi. Kwa mimi siwezi. Kwa Kristo akaambia hii ni nafasi muhimu mno, hili dili ni kubwa, kwa haiwezekani tukalikosa. So ikawa ni chaos pale, dada analalamika, anasema mimi siwezi kwenda, lakini huyo Kristo akawa anasisitiza kwamba lazima uende. Sasa baadaye Eric akawa ameingia hapo. Eric akamuuliza vipi, mbona unaonekana kama upo sawa? Dada akamwambia bwana, unajua nini, nimepata shida kidogo, inabidi kesho ni attend mkutano na ni saini agreement, yani mkataba na wawekezaji. Ila shida kubwa, unajua mimi hali yangu, naweza nikaenda pale nikadhalilika, nikaiba chochote, kitu ambacho sitaki kitokee. Kwa hiyo jamaa akamwambia basi kila kitu kitakuwa sawa, jiamini wewe mwenyewe, jiamini kwamba unaweza ukafanya. Hii hali inahitaji zaidi kisaikolojia, kwa hiyo jipe moyo kwamba kila kitu kitakwenda sawa, naamini kitakwenda sawa. Sasa baadaye dada bado mawazo alikuwa nayo, kwa hiyo usiku huo huo akawa amekuja hapa, amemkuta dada yupo zake sebuleni hajalala, anafikiria tu kesho itakuwaje. So mshikaji akamwambia, ni unajua nini, basi naweza nikakusaidia mimi, naweza nikakusaidia, twende wote. Kama unaona kwamba hutoweza kwenda peke yako, twende wote, mimi nitasimama, nitahakikisha na kusimamia vizuri mpaka dili linakamilika. Kaambia kweli kweli, yani nitafurahi sana, unajua yani utakuwa umeniokoa kwa sababu hii hali yani inanitesa, naweza nikaenda pale nikadhalilika. Kaambia usijali, it's okay, it's okay, it's okay, usiongee sana. Sasa kesho yake kweli wakawa wameenda kwenye hicho kikao, wamekutana na wawekezaji hapo. Baada ya mazungumzo yote kufanyika, hao wawekezaji wakasema basi ni muda wa kusaini mkataba. Sasa wanatafuta mkataba ulikuwa mezani pale hauonekani. Mkataba ulikuwa hapa jamani, upo wapi? Sasa jamaa huyo Eric akawa anasema itakuwa tu upo hapa, labda umedoka chini. Akawa ameinama chini, alafu amefungua kipochi cha dada, akajua tu itakuwa Selina ameuiba. Kwa baada ya kufungua kipochi kweli akawa amekuta karatasi ya mkataba. Sasa akaichukua akasema idondoka chini jamani, idondoka chini hapa. Wakasema okay sawa. So dili kali limekamilika pale. Lakini dada alikuwa ameshaiba mkataba. Sasa baada ya pale wakarudi ofisini, dada akamshukuru sana mshikaji, alafu akamwambia pia, unajua sasa hivi sina msaidizi, kwa kama ikiwezekana unaweza ukanisaidia kazi hapa nikakuajiri. Akamwambia utaniajiri? Nitakulipa naira 400,000. Hiyo ni pesa nyingi sana ambayo mshikaji hakuwahi kuipokea kwenye maisha yake yote, licha ya kuwa alikuwa na elimu kubwa. Akamwambia kama ni hela hiyo basi mimi naanza kazi muda huu huu. Akamwambia si okay, lakini pia kutakuwa na marupurupu na bonus nyingine. So dili likawa agreed pale. Jamaa akarudi nyumbani akaambia mama yake kwamba amepata kazi. Mama akawa amefurahi sana, anamwambia huyu mwanamke Mungu amtunze sana. Baadaye pia Selina akampigia simu rafiki yake Kristo akamwelezea kwamba Eric amekubali kuwa msaidizi wake na sasa hatakuwa akimsumbua kwa sababu tayari yupo na mtu ambaye anaweza akamsaidia na anajua ukweli wa maisha yake. Huyo Kristo akawa anasema it's okay, nafikiri sasa ni muda wangu sasa wa kupumzika kwa sababu nilikuwa nikipata tabu kukaa na yeye muda wote kuhakikisha kwamba hauibi kitu ni kazi ngumu sana. Baadaye maisha yakaendelea kama kawaida. Eric alikuwa msaidizi wa dada. Siku hiyo alikuwa ofisini hapo, mazoea yanazidi kuongezeka, yani huwa anataka kubonyeza na huwa anataka kubonyeza, akawa anatazamana, Kristo anaangalia, anafurahi tu, anatabasamu, anaona rafiki yangu hapa itakuwa tayari ameshaanza kuzama kwa mshikaji. Sasa siku hiyo akawa anamuuliza, hebu niambie wewe na ule Eric mpo kwenye nini yani eh? Mbona kama mnaonekana hivi mnapendana hivi? Akamwambia wewe bana, sisi ni marafiki, marafiki, marafiki tu, usije ukazani kwamba kuna kitu chochote ndani yetu. Hapana, si marafiki. Mimi marafiki, naona kabisa mnavyoangaliana vile. Basi pale wakacheka, ikaisha pale. Huyo dada alikuwa anaumwa, mshikaji kampelekea dawa pale akanywa, huyo anafanya mazoezi wote, mazoea yanazidi, bado hajawa wapenzi. Afu mwezi mtukufu jamani. Sasa siku hiyo alikuwa wameenda supermarket kama kawaida, dada akawa amefanya shopping pale, alafu akawa anaiba. Sasa baada ya kuiba, kuna mhudumu alikuwa ameona kwenye kamera kule, akawa anataka kumfuata, lakini Eric akamzuia, akamwambia huyu dada ana shida, kwa hiyo wewe mchukulie tu hivyo hivyo, hivyo vitu ambavyo ameiba mimi nitavilipa. Akawa amevilipa. Sasa amerudi nyumbani, dada amekaa kitandani na mawazo, anamwambia Eric, bwana nimeiba hivi vitu nikiwa supermarket. Eric akamwambia hapana, hujaiba hivyo vitu, mimi nimevilipia na nilikuona wakati unaiba. Sasa baada ya kukaa kwa takriban miezi miwili kwenye mjengo wa Selina, siku hiyo Eric akamfuata dada ofisini hapo, akamwambia kwamba nafikiri ni muda wa sisi kuondoka pale nyumbani. Tunashukuru sana kwa wema wako, umetutunza muda wote, lakini tunahitaji kuondoka, tukuache uwe huru, uwe na amani kwenye mjengo wako. Dada akasema mnaondoka? Kwa nini mnaondoka? Akamwambia si muda wa kukaa umeshaisha, ulisema tukae kwa takriban miezi miwili hivi au mmoja, baada hapo tuondoke. Akamwambia hapana, kwani mimi nimesema siwataki eh? Hapana, msiondoke. Akamwambia bwana, imeshatosha, tumekaa muda mrefu, umetusaidia sana, umenipa kazi, umemtibia mamangu, umefanya kila kitu ambacho ulikuwa unaweza. Kwa hiyo nafikiri ni muda wa kuondoka. Dada akang'aka sana, akasema hapana Eric, huwezi ukaniacha hivyo, unaondokaje? Unaondokaje? Mmenifanya kuwa mtu ambaye natamani kurudi nyumbani, natamani kukaa nyumbani, natamani kuona nyumba yangu kwa sababu yenu, kwa sababu imekuwa nyumba kweli, kwa sababu kuna familia. Kwa msiondoke. Mshikaji bado akawa anaendelea kuweka kichwa ngumu, akamwambia bwana, sisi tunaondoka. Dada akasogelea, unaondoka, mimi unaniachaje Eric? Sasa jamaa akauliza, wewe nakuachaje kivipi? Eric, usijifanye kama mtoto mdogo, kwani wewe uoni? Eh? Uoni Eric? Akamsogelea pale karibu, akamwambia Eric, hujui kama nakupenda? Hujui kama sisi tayari tuna feeling pamoja? Eh, hujui Eric? Ala kumsogelea karibu, akampiga busu pale. Baada ya kumpiga busu pale, tunaonesha wakarudi nyumbani, ikapigwa sana. Sasa wamekaa hapo kitandani, wote hawana nguo, wapo uchi wa nyama. Huyo dada akamuuliza Eric, ulishamwambia mama juu ya hali yangu eh? Hii hali ambayo nipo nayo, ugonjwa ambao unanisumbua. Shikaji akasema hapana, nilitaka wewe mwenyewe ndio umwambie, sababu mimi siwezi kusema.
Vitu ambavyo binafsi, ugonjwa ni kitu binafsi. Kwa kama unataka kumwambia ni wewe mwenyewe uta. Sasa baada ya pale dada akawa amemwambia ukweli huyo mama siku hiyo hapo sebuleni hapo, akamwambia ukweli bi mkuu. Mkuu baada ya kusikia akamwambia Eric na huyo Selina, mnajua nini, maisha yana vitu vya ajabu sana. Huyo mjomba wake huyo Eric alikuwa na ugonjwa kama huo. Kuna muda alikuwa anaiba maji dukani, aliyakuwa kwake kuna duka na kuna maji pia. Alikuwa anapigwa kila siku, alikuwa anatembezwa uchi. Adhabu kubwa ilikuwa ni kuuliwa au kutembezwa uchi kwenye masoko, lakini alikuwa akitembezwa kwenye masoko uchi wa nyama. Ilikuwa ndo maisha yake hayo. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni shida, na wakati ule hiyo hata hawa madaktari walikuwa hawajui kabisa kuhusiana na hiki kitu. At least sasa hivi hata huo ugonjwa umepewa jina, lakini wakati ule hakukuwa na jina hata la huo ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo nafikiri kuomba Mungu, kisimama na Mungu, inawezekana akakuondolea kabisa hayo majaribu. Hayo ni majaribu tu ya Mungu. Kwa hiyo sali sana, fanya ibada sana, inawezekana kabisa huo ugonjwa kuondoka. Selina akamuuliza mama, kwa hiyo unijaji kabisa, yani uone kama nitampa shida mwanao? Mama akasema hapana, kwa nini umpe shida? Kwa nini kujaji? Hivi ni vitu vya kawaida. Kama Mungu mwenyewe aliyekuumba hajakujaji, so mimi si nitakuwa mpuuzi nikianza kukujaji? Magonjwa yanaletwa Mungu. Kwa hiyo nikianza kukujaji wewe ama kukudisi, tayari nitakuwa nimekosoa uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivi. Akaambia, kwa hiyo unatupa blessing, na hapa blessing zangu zote, nyie endeleeni maadamu wenyewe mmependana, mimi sina kipingamizi chochote. Kwa baada ya pale Selina na Eric wakawa wamekuja huku chumbani wamekumbatiana, anaambia leo ni siku yangu nzuri sana kuwahi kutokea, najua nina furaha sana na nina amani na nina bahati kuwa na mwanaume kama wewe kwenye haya maisha, unaelewa shida zangu, lakini bado umeendelea kunivumilia. So pale akawa wamekumbatiana, kikapigwa kikisi fulani hivi cha uchokozi uchokozi, na mzigo wetu ukawa unaishi wapi. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Niambie, je, unaweza kumpenda mwanamke ambaye ni mwizi? Niachie comment hapo chini. Chao.